His Excellency Musalia Mudavadi.
Tuĩke mũtongoria witũ ANC, ithuĩ tũrenda thayũ Kenya yothe.
Makofi.
Mudavadi tũtongorie ANC, tũthure maendeleo Mudavadi nĩ mũtongoria mwendi andũ ANC, tũthure maendeleo Mudavadi nĩ mũtongoria mwendi andũ. Injinia Maina wa Maĩ, kinyia ndũmĩrĩri ĩno Kenya yothe.
Haya, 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 haya. Kirinyaga hoye! Haya, nipatie ngundi, nipatie ngundi. Earthquake, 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 earthquake. Haya, haya, haya. Earthquake imefika wapi? Earthquake imefika wapi? Asante sana. Ametetemeka. Hey. Mayanga hii. Leo nimejionea Mheshimiwa Deputy President ambaye ni kiongozi wa chama cha UDA, Mheshimiwa Weta kiongozi wa Ford Kenya, na viongozi wote wa UDA, na leo tukiwa na mwenyeji akituongoza hapa Minji Minji, gavana wa Kirinyaga, na viongozi wote Gachagua na wengine ambao wamenena hapa. Mimi nasema leo nawavulia kofia kwa sababu nimeona kama kuna mtu ambaye alikuwa anafikiri atapanda huu mlima, leo anajua kwamba tayari wengine wamepanda. Mimi najua kwamba Wakenya wale wana mrengo wa Kenya Kwanza wamepanda, si namna hiyo? Tumepanda. Jana tulikuwa kwa mlima Mount Elgon na leo tuko kwa mlima wa Mount Kenya pamoja na Aberdares, na tunasema we can only go for the peak. Tunataka tuende kule juu, na ndio sasa nataka niwaeleze, kwa sababu jina langu lingine hapa ni Macharia. Macharia nindokire kusharia. Mimi nataka niwaambie hivi, ni kwa nini tumekuja pamoja. Swala hili ni swala muhimu sana kwa Wakenya na nataka tusikie. Kwanza, sera zetu na target yetu ni kwamba tunataka tuwe na uchumi ambao utafaidi Wakenya wote, mkubwa kwa wadogo. Hatutaki mtu yeyote awachwe nyuma, na ndio kwa sababu ideology ya UDA na ideology yetu ni kwamba tuweke uchumi wa Wakenya mbele, tuanzie pale. Jambo la pili, tumekuja pamoja kwa sababu wakati huu Mkenya anaumia. Ushuru ndio huo, gharama ya maisha ndio hiyo imepanda, mambo ya hospitali ni shida, mishahara ni shida, watu wanaumia. Kwa hivyo tumekuja pamoja kwa sababu tunajua demokrasia ni muhimu, but we want one thing to come out clearly. If our objective is to improve the economy of this country, then we must come together ili tumalize uchaguzi wa mwezi 9, tarehe 9 mwezi wa 8, we finish it in round 1 because the country cannot afford to go into a runoff. People are broke. Hatuna pesa. Gotire pesa. Gotire besha. Tutihanyanie. Tusidanganyane. Kwa sababu Kenya haina pesa.
Kwa hivyo ili tuokoe Wakenya ni lazima tumalize kura hizi kwa raundi ya kwanza. Not round two. We want it in round one. So we are here because Kenyans matter. We are here because we want to put Kenyans first. We are here because we want to defend our democracy. And we are here because we do not want to subject Kenyans to a runoff. We want Kenyans to vote and finish that agenda so that we can reconstruct the economy of this country. Hiyo ndio message nataka iende. We want another thing. Another thing, ladies and gentlemen, wa taifa letu. We want a united government. We want a united government. Ndio kwa sababu tunasema if you want to build a nation, the most dangerous thing is to have an incoherent government. A government that is pulling left, another one is pulling right, another is pulling forward, another one is pulling backwards. We want on the 9th of August 2022, we have a united government that will not pull in different directions. We must, as Kenyans, come out and vote for a united government. We must have a government where ukienda kwa contract na wewe ni mfanyikazi wa serikali, kama ni police, kama ni civil servant, kama ni mwalimu, wakati unaandika barua, unapewa barua ya kazi, hiyo kazi inaonyesha kwamba there shall be an increment. Baada ya miaka fulani mshahara utaongezwa, baada ya mwaka fulani mshahara utaongezwa. Ladies and gentlemen, in this government today, salary increments have been frozen. Yaani mfanyikazi wa serikali akiwa police, akiwa public officer, akiwa nani, hawezi kupata mwongezo yake ya salary kwa sababu we are broke and the government is not functioning the way it should function. We cannot wait for the IMF to come and tell us for 3 years, nyinyi wa Kenya ambao mnafanya kazi, your salary shall not be increased at all. That is not the contract. Kenyans did not fight or did not sign the contract with the IMF. If you are a teacher, you signed your contract with the Teacher Service Commission. If you are a public officer, you signed your contract with the Public Service Commission. If you are a police officer, you have the police service that you signed a contract with. You deserve your increment when it is due. We cannot wait kwa watu wa IMF kuja kuambia watu wa Kenya kwamba mshahara utaongezeka sasa. Mimi nimesema hayo na sasa nataka nirudi nyumbani. Nataka nirudi nyumbani. Mimi nasema hivi, kile kinatukera hapa ni ufisadi katika Kenya. Na watu walinifunza wimbo moja nikiwa mdogo, walikuwa wakisema tamborokia tamborokia kogorongorute ndutu. Mnakumbuka hiyo? Tamborokia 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 kogorongorute ndutu. Tunataka tutoe ndutu ya ufisadi katika Kenya, tung'oe ili Wakenya wapate pesa mfukoni. Tunasimama wema, tukisimama na UDA, tusimame na ANC, tusimame na Ford Kenya, na tukubaliane kwamba sisi tutakuwa wavuvi, tutatafuta wengine ambao wana lengo nzuri kama sisi ili tukomboe Kenya, na tarehe 9 mwezi wa 8 iwe round 1, round 1, round 1, round 1. Bwana Deputy President, karibu mbele.